Sperm unatoaga inajuaga umechezwa. So your body is not releasing. So your body is not releasing what is supposed to release. Inatoaga sperm imeboeka. Now sikiza. Nataka usikize. Nataka usikize. Sperm iko na hormones tatu, sikiza. Sperm iko na hormones tatu. Hormone ya kwanza inaitwa oxytocin. Hormone ya pili inaitwa cortisol. Now your whole body is full of light. But when they are unhealthy, your body also is full of darkness. Sasa, so Bible inatuambia hivi, eyes zako ndio the lamp to your body. Sasa, hii macho, sema hii macho ndio the light to your body. So time macho yako iko healthy inamaanisha the whole body, the whole being iko healthy. Now hapo body inamaanisha your soul. The translation, it is the word soul hapo. Sasa now nataka understand soul ni nini? Soul, it is a part of you that carries your will. Somebody say carries your will. Now it carries your intellect. Sasa so ile time unasoma unashika kitu inaendaga kwa intellect yako. Number three, it carries your emotions. So ile time umefurahia, si mwili imefurahia, it is the soul that is happy. Sasa you get what I'm saying? So nimesema your soul carries your will, it carries your emotions, and it has the faculty of logic. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Are we together? So ile time umeenda umeketi umeweka www.kerea, una watch porn, whatever you're doing is you are allowing the devil into your soul. The reason as why tunasemanga tumekuja soul winning, it is because hatujakuja kuwin hii body. Kwa sababu hii body haiwezi tusaidia. Kitu inakusaidiana, kitu ina control life yako inaitwa your soul. Sasa, now I want you to know one thing. You are a spirit being, you are a spirit man. You live in a body, but you have a soul. Say, I am a spirit. I live in a body, but I have a soul. Now, the Bible says that God created human beings in his own image. That is in the book of Genesis 1:26. Now, you realize that in the book of John 4:24, God says that God is a spirit, and them that worship must worship in truth and in spirit. So that is to tell you that your identity, that because you are created in the image of God, your identity is a spirit. Do you get what I'm saying? Do you get what I'm saying? But again, you are a spirit, you live in a body, because a spirit cannot operate on the face of the earth without a body. Do you get what I'm saying? Hakuna siku spirit yako itaroam around kama haina body. That's why it needs a body. Sasa, but pia nataka uunderstand kitu moja, hadi shetani hawezi fanya kazi duniani kama hana mwili. Sasa, but originally your spirit ndio ya God. Now whatever affects your spirit ndio ikuwa ya shetani, it is your soul. Somebody say your soul. Because your soul ndio imebeba your emotions, imebeba your kama umenotice story na LGBTQ, ma lesbians. Wasee wanasema mimi na feel niliumbwa hivi. Hufai kufeel, unafaa kujua. Una get? Haufai kufeel ati wewe ni dem, wewe ni boy. Ukijitingisha hivi unasikia kuna kitu kinatingika, wewe ni boy. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. So haufai kufeel. Sema haufai kufeel. Bwana asifiwe sana. Madam, haufai kufeel wewe ni boy. Unafaa ujue wewe ni dem. Bwana asifiwe sana. So nilikuwa nasema you have a soul. Now your soul is what dictates who you become. Do you get what I'm saying? Now because your soul ina carry your will. So will ni nini? Chenye mtu anachoosingi kufanya ama chenye path yenye mtu anachoosingi kufuata. Number two, ina carry your logic, information yenye unapatana kwa kichwa yako. Now that is in your soul. Number three, ina carry your emotions. Sasa, that's why siku hizi tuko na generation ya wase wana feel. You know, you only live once because it's a feeling, but the truth is you also die once.
Bwana asifiwe sana. So I was saying this, that the minute unaweka www.kerea, you know the site, si ndio? Kitu umedo is, si shetani amekutafuta, ni wewe umetafuta shetani. Do you get what I'm saying? So nikikam hapa, the reason is why na preach ni kwa sababu kuna mwalimu alituita. Do you get what I'm saying? The reason as to why hakuna mwalimu anaweza kuja niambie buda una preach, toka. Ni kwa sababu niko na legal authority ya kusimama hapa. The reason as to why devil anakutorment kila time after umeona pornography uko na guilt ni kwa sababu wewe ndio uliingia kwa www.kerea alafu ukamwambia karibu ni manipulate. The reason as to why pornography inakuwa ngumu sana kuacha ni kwa sababu ni wewe ulipatia shetani kitu kwa life yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. The number two thing that pornography does, I want you to understand that pornography is not pornography without a spirit. Do you get what I'm saying? Behind pornography, kuna a spirit inaitangwa Asmodeus spirit. Now this spirit inakuwaga in charge of all sexual malices. Now I want to submit to you this, that as long as you're watching pornography, one thing has to happen in your life. You will have to become a sexual pervert. The reason as to why siku hizi by the time wase wako 16 ni vigumu sana upate vajo ni kwa sababu ya porno. Wase wengi wako hapa walikuwa introduced to pornography as early as they were in class 7. So as long as umewatch an image of how things work, unajipata ndi. Now today, we have 80% of abortions happening in church. Now let me ask you, who is doing those abortions? Wase wako church na wanafanya hizi abortions. Now sikiza, between the age of 15 to the age of 25, the highest population of wase wanaishi na HIV AIDS that has been brought by sexual perversion ni hawa wasee. So hawa wasee wako kampo na hawa wasee wako wa high school. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mumeallow kitu moja, devil akamaka kwa life yako. Do you get what I'm saying? Nikiwa hapa nitarudia tena, hakuna mtu mwenye anaweza niambia nitoke unless mtu mwenye alinipatia authority ya kuingia. Do you get what I'm saying? So ukiallow devil akam kwa life yako, haizi toka until wewe umeka decision umwambia pack your things and leave. That's why deliverance ya pornography si kama ina tunakuombeaga kutoa mashetani. Kwa sababu mashetani kurushiwa ulirushiwa. Pornography ni wewe uliinvitiwa devil akam na akae kwako. Do you get what I'm saying? So kama unataka kuwa delivered from pornography, kuna kuwaga na kitu inaitwa participatory deliverance. So number one thing you need to understand is you must acknowledge that number one, I'm a porn addict. Number two, you must acknowledge that you need Jesus. Kwa sababu hauwezi solve kitu spiritual physically. Hawezi peleka gari ya shule yenu kwa fundi wa mbao aitengeneze. Lazima utafute mtu mwenye ako amezoea area. Hauwezi solve appetites za dunia na wisdom yako. Lazima utafute manual word ya God yenye inadili na hizo vitu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
The reason is why kila siku nasemanga haki ya Mungu leo siku yangu ya mwisho ya kunyonga. Alafu kesho ikifika, mama mama, ni kwa sababu ya kitu moja, unataka kusolve vitu spiritual physically. Hauwezi toboa. Do you get what I'm saying, child of God? Hauwezi toboa kusolve vitu spiritual physically. Now, nataka uelewe kitu moja. Nisikize. Hakuna siku yenye samaki imekuwa caught by the tail. Ati umeenda kutega samaki unasikia ndoano imeshika mkia. Zi. Kila time samaki inashika through the mouth. Now that is to tell you something. Every time the devil will tame you, he will tame you through your appetite. So I'll come to tell you something. If you want to stop watching pornography, you have to change your appetite towards it. So how do you change your appetite? Number one, You have to start viewing every creation that lives on this face of the earth as God's temple. Now kuna wasee wako hapa, labda umeketi tu hivi umeangalia madem usiku, uko na image huyo dem. Situongee watu wa Mungu, situongee watu wa Mungu, cause hiyo ni bad. Sema hiyo ni bad. Hiyo ni Now listen to me. After pornography nimekuambia ukiinvite pornography na kujanga na relatives wake. So what happens is after you invite pornography in your life, something else has to be introduced to you because hauwezi kaa level moja. Nisikize. Hii ina apply hadi kwa mademu. Na ndio ujue kidogo tu, acha nikurudishe nyuma. Mimi sikutana kipa naona ngwati vibaya sana. Unajua mimi mzee kama mimi nataongelea hii kitu without fear kwa sababu mimi nilisha overcome. Nilisha overcome hizi vitu. Now sikiza. Ndio realize pornography inakuwaga kitu imekuwa manufactured na devil. Kuna time nilikuwa na wachungwati, alafu time nikalearn kuhusu hizi stuff. Nikaenda nikaona kuna tat devil alikuwa amechora. Nikiangalia hiyo tat kwa Google, nikiangalia hivi vizuri, hiyo tat ni tat ya Asmodeus demon. Nikajua hawa wasee wanajua kitu wana manufacture generation. Unaget cha nasema? So porn si idea ya mtu, porn ni idea ya shetani. Somebody say porn ni idea ya shetani. Number two, porn inakujana na relatives. So what happens is, as a man, as a woman, you are introduced to masturbation. Kunyonga. Ai! Ai! Monkey hawezi tulia. Hawezi breathe. Bwana asifiwe sana. Now, kidogo tu, I'm coming. I'm coming. Niliwaambia tunatoa mask zote, si ndio? I'm not afraid of saying anything because I'm here to help your life. Now, wanaume sikizeni hapa. Now, anytime you masturbate, I want you to understand kitu moja. Hata ile sperm unatoaga inajuaga umechezwa. So your body is not releasing. So your body is not releasing what is supposed to release. Inatoa sperm imeboeka. Now sikiza. Nataka usikize. Nataka usikize. Sperm iko na hormones tatu, sikiza. Sperm iko na hormones tatu. Hormone ya kwanza inaitwa oxytocin. Hormone ya pili inaitwa cortisol. Na hormone ya tatu inaitwa dopamine. Now, ile time sperm imekuwa released immaturely, inamaanisha kitu moja. Now because ime release oxytocin, inakuwaga the hormone in charge of trust. Inakuwaga hormone yenye iko in charge of sexual arousal. So inamaanisha kitu moja, anytime ume release hivyo, inamaanisha wewe kukuwa ukitrust watu itakuwa ngumu sana, kwa sababu umekuwa ukirelease the hormone that makes you stimulate that trust for people. So utarealize kitu moja, wase wengi wana masturbatingi ni vigumu sana waamini watu. Ah, ni vigumu sana. Cheki, sikiza. Sikiza. Aya, tulisema tunatoa masikio yote ya utoto, si ndio? Sikiza. Cheki huyu chairman. Wewe bwana, tulia bwana. Sikiza, tulisema tunatoa masikio yote ya utoto, tunatoa masikio yote ya kuangalia neighbor yako. Hao watu wanaangalia nanga ndio wanapitiaga. So kama unataka kusaidika nisikie. Now, number 2. Sikiza. Wale wasio wamezoea kumasturbate sana, utarealize kitu moja. Ile siku yenye utaingia kwa marriage, hautaweza kukuwa sexually aroused. Ukimasturbate, hata madem mnisikize. Ukimasturbate unakuwaga na end results near. Do you get what I'm saying? So unataka kuachieve the end result haraka. So anytime umezoesha system yako hivi, inamaanisha siku yenye utaget into marriage Now kulikuwa na statistic ilifanywa na UN ya why do we have a lot of marriages breaking? Ni kwa sababu ya kitu moja, sexual satisfaction. Now listen to this. Ukiona end results near, inamaanisha kitu moja, juu system yako imezoea ni sure. No sooner did we start. Can we talk? Can we talk, generation? Kwa sababu devil akiwa present ya hizi vitu zinakaga poa. And the reason as to why sin inakaga tamu ni kwa sababu devil iletaga ikiwa enticing. But the truth is wase wanapendaga dhambi, kitu hawapendi ni consequences of sin. Do you get what I'm saying, child of God? Haya, number two, iko na dopamine. Now dopamine inakuwaga in charge of motivation. Do you get what I'm saying? And the memory. Utarealize watu wengi wana masturbate, memory yao inakuwaga chini sana. So buda unasoma hata hauna motivation ya kusoma kwa sababu number one, umekuwa ukirelease a lot of dopamine unnecessarily. So hauna hadi motivation ya life. Na kama una masturbating, utarealize the day you started masturbating, your grade started going down. It is because whatever you were doing is you were affecting something in your mind. Do you get what I'm saying? Si tubonge? Tubonge. Kama masturbating utarealize kitu moja, haunanga energy ya life. Basically life inakuwaga imekuboo. Ingieni social media, mwangalie wase wote wanafanyaga malive za kunyonga, utarealize kitu moja na hawa wase hawana motivation ya life. So nimekaa kuambia kitu moja, kama unataka kukuwa na motivation ya kusucceed in life, lazima vitu zingine uache. Do you get what I'm saying, child of God? Lazima vitu zingine hauachangi kwa sababu una feel, unawachana kwa sababu ya your future. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hiyo ingine ni cortisol. Now cortisol inakuwaga hormone in charge of stress. Utarealize hawa si wengi wanakuwaga na an element of stress and depression in their lives. Bwana asifiwe sana. Can we talk? Can we talk? And kama uko hapa na unajua kumekuwa ukifanya hiyo kitu, I know from the inside of you, you know very well that whatever I'm saying, it is the truth. Walimu, the reason as to why hawa ma students utarealize academics zake zinaendanga chini drastically. Mwite kando kama guiding and counseling, muulize alikuwa akiona nini. I'm telling you the truth. I'm telling you the truth. Now listen to me. Life is more spiritual than physical. You get what I'm saying? I said life is more spiritual than physical. So if you want to address life, you must address it spiritually more than physically. Ukitoa fish kwa maji, ni maji ukufa ama ni fish ukufa? Na ukijitoa kwa presence ya God, ni God atakufa ama ni utakufa? Hizi vitu lazima tuongee vile ziko, kwa sababu tusipoongea vile ziko, hai watu wa Mungu, hatuwezi toboa. The number three kind of lust ni ile lust inaletagwa na music. Na unataka nibonge hapa na nikuwe so careful ndio munielewe. Now there are things that we've been listening to and tumekuwa tukipatia shetani a loophole in our lives. Madam, wacha nikwambie kitu moja. Leo ukiamua utwerk naked social media unaweza delete, lakini internet will never forget. Kuna time utakuwa na mtoi akiscroll, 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 anapatana na image yako ukiondeze. Huyo mtoi hatawahi kusikiza kwa sababu hautakuwa na authority ya kukemea vitu zingine. Wanaume, sikiza, umezoea kukata madem, kila time unakata madem. Time yako ya kupata watoi unaweza barikiwa na wasichana pekee. My friend, whatever you saw. Situbonge, situbonge. Sikiza, sikiza, nimekuambia life. Sikiza, the spiritual realm does not exist because you believe, my brother. It Exists because it is a reality. So it is a reality. Let us address these things as they are. Bwana asifiwe sana. Now, madam, wacha nirudi now to your case. Can I tell you the truth? If you continue whining and twerking on those social media platforms, whatever you're doing, you're presenting yourselves as sex tools. Now, let me talk to my sister, okay? Now, women, the value of a woman is not on the behind. The value of the woman is not on the sasaba. The value of the woman is in the dignity and what she has here. Now, listen. Now, listen. I want to speak to you. Home yenu inaweza kuwa na baba mlevi na mama ameokoka na anapenda Mungu, na hiyo home itasimama, si ni kweli? Ni home ngapi umeona ziko na wamama walevi na baba wameokoka na zimesimama? Tuongee ukweli. Tuongee ukweli. Do you know why? Do you know why? It is because in you there is an energy of life that is supposed to come for preservation. The reason as to why we are having a lot of sexual chaos today, it is because madam mumekubali kutumika. That is a problem. Now, men, I want you to listen to me. Yesterday we were told, as a Mordecai, your work should be to bring out the queen in a woman. And not every queen is your wife. Can I say it again? Not every queen is your wife. Come on, somebody say, not every queen is my wife. Now, I want you to know kitu moja. As long as you are here, kitu unamwaganga si maji, ni semen. So you are a potential father. Say, I'm a potential father. Do you know what being a father means? Bwana asifiwe sana. And I was telling myself jana, you need to use your mind. Mwanaume ako na akili mbili. Mimi naongea. Hii na hii. Hii na gani? Now, hii ikiwa juu, hii imenyamaza. Do you get what I'm saying? Lakini hii ikiwa juu, hii inanyamaza. Now, sikiza. Wacha hii ifanye kazi kwa sababu hii ina control na logic. Hii ina control na emotions. Do you get what I'm saying? Do you get what I'm saying? Wanaume tuache kukua kama bulb, on off. Do you get what I'm saying, child of God? Lazima tuongee hizi truth kwa church kwa sababu wasee wameogopa kuziongea kwa church, and yet tuko na wasee wengi wako kwa pulpit wanaserve, alafu kesho wanaenda kufanya abortion. Wala sana. Nilikuwa nataka kuongelea music. Now, the reason as why nikiimba hapa tuna kuabudu Bwana, tuna kuwa, utapata kuna msichana sikia kuinua mkono juu ni kwa sababu ya kitu moja. Si hizo maneno za hiyo ngoma, ni the spirit behind the song. Sikiza, sikiza. Music is not lyrics. And hii music ziko sawa, haina matusi, haina nini. Music si lyrics. Music ni the spirit that is backing it up. So if the spirit that is backing up the music, sikiza, hakuna siku yenye utafornicate ukisikiza worship, haiwezi happen kwa sababu hiyo spirit ya God yenye imeback up hiyo song haiwezi allow environment kama hiyo. Lakini hakuna siku yenye utakosa kufornicate na ukisikiza Justin Bieber utaenda hey. Utapata unaharibu, unaongeza gia. Bwana asifiwe sana. Sikiza, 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 sikiza mtu wa Mungu. Sikiza mtu wa Mungu. Hapa nikiketi hapa, niangalia hapa mademu wote, alafu niangalia hapa boy wote. Naona very potential people. Mimi nakumbuka nikiwa Kapedo. Sikiza. Nakumbuka nikiwa Kapedo. Ndio tujipin twende tutoke wasee. Tujipin twende tuibia wasee. Lazima tungekuwa na kasong kana tuentice. Lazima tungekuwa na kitu ya kumotivate. Sikiza. Ukienda place wasee ni maskini, utarealize kuna ngoma fulani wanapenda kusikiza. Na hiyo ngoma ina entertain their condition. True or true?
Music haifai kukufanya usikie poa. Music inafaa kukuedify. I just wish my generation can be career. Okay? Inaonekana inaenda generation. Thank you. Thank you. Skiza. Somebody say, God, have mercy on me. Can I give you 1 minute to just close your eyes and pray for your life? 1 minute, just pray for your life I continue. Don't bow down your head, just pray for your life. 1 minute. Hi. Now listen, I was saying about music, I was speaking about music. And I've told you one thing. Hey, kuna mtu amejiombea akaenda akiendaga, mwamushe. Ameenda akiendaga. Mimi na boy hivyo. Na boy hivyo. All right, now listen. I want you to listen to this, okay? Nimekwambia music kitu ina define si lyrics zimeandikwa. Ni the spirit behind them. Now, what makes you know the spirit behind the song? Number one, you need to know who is the writer of the song. You get what I'm saying? You need to know who is the... Now, not every song that sings ati ikiimbiwa God ni gospel. Now, the word secular inamaanisha secular room, inamaanisha without God. Do you get what I'm saying? Secular inamaanisha nini? Secular room without God. So anything that haina God ndani yake. Na kusema God haimaanishi maandishi, inamaanisha haina the backing up of the Spirit of God. Hiyo si gospel. Kuna ngoma unaweza unadhania ni gospel, lakini the spirit behind it inaweza kulead hadi kumasturbate. Sikiza. Whatever is making you listen to me, it is not my vocabulary. My vocabulary is not ancient. It is the spirit that I have. You get what I'm saying? Now, let me give you an instance. Let me give you an instance. Now, when I got born again, my life shifted drastically. Now, with my ears, if I tell you how many organizations I've worked for, and they're the ones looking for me, unaweza dhani na kuenjoy. But there is something in you that is greater than who you are. There is something in you that precedes before you. That's why I've told you, life is not physical, it is spiritual. Somebody said life is spiritual. The reason as to why you pray, it is because in prayer is where you get to draw whatever you want to the physical. Hakuna kitu ishai happen under the sun that is new. Hakuna kitu ishai catch God by surprise like hiyo. You get what I'm saying? So music, unafaa kuwa so categorical on what you listen to. Sasa, you have to be so categorical. Come on, can I hear you, man? You have to be what? You have to realize what you listen to. Now, Paul anasema not everything is good is beneficial. Not everything is good is. Now, good is not godly. Can I say it again? Being a good woman, you are not a godly woman. Now, there's a difference between good and godly. Bwana asifiwe sana. I want a tall, good man. Handsome. Ah, Bwana asifiwe sana. Come on, somebody, celebrate Jesus. Piga Yesu makofi. I want to speak about the gates. Number one, gates of pornography, masturbation, all these things. The number one gate tumeongelea ni porn. Number two, Self-esteem. Somebody say self-esteem. So kuna mzee hapa labda aliamua kuwa lesbian na kuwa gay, ama kwa kazi yake ni unyongi ama kufinya chura. Madam, please. Kumbe Mungu wangu. I don't know. Sikiza. So a cause can be self-esteem. Sikiza. Time adi. Aya. Ah, ndio hii. Sasa nikiwa na msumari nigongele hapa, ni rahisi sana kuing'oa before imeingia ndani. Si ni kweli? Si ni kweli? Now usikubali addiction ingie ndani yako sana, inabidi tumevunja mwili ndio tuitoe. Isibidi uende rehab ndio tutoe addiction yako ya kigode. Na usikiza, weed inakuwaga na kitu fulani inaitwa opium. Wacha nikufunze. The main substance in a weed inaitwa opium. Na ukikamfosi kitu tunatumianga kwa opium, kitu tunatumianga kutengeneza anesthesia, hiyo ya kugandisha mwili inakuwaga ni opium. So ile time umevuta gode, una feel uko high, kitu inakuwaga kihappen si highness, ni akili yako inakuwaga imeganda. Bible inasema my people perish because of lack of. Hakuna siku mtu amekunywa pombe anachizingi, kwa sababu pombe ina affect bloodstream, gode ina affect mind. Do you get what I'm saying? So opium ina, the reason is why ukikuwa tu mse wa kila time una zone. Ukiulizwa ni nini? Na medi.
Are you serious?
Yes, I'm serious. It is because here. Thank you, Holy Spirit. Now, hiyo kitu mnaitanga kumedi. The reality is ni akili yako imeganda. So unaweza feel like ukiwa umetumia God ndio akili yako inakuwa sharp, but what is happening in your mind is your mind is being slowed down. Do you get what I'm saying? Now, si kila msee ana medingi vizuri all time. Sema, kama unatumia gode, sikiza. Ile time utaenda hosi na unahitaji kugandishwa, mwili yako inakataaga. So you have to go through the pain. Kwa sababu kugandishwa kwako inafaa kukua mind, si mwili. Do you know what I'm saying, child of God? So, read a life. My God. Now, nimekwambia ni self-esteem, one of the gates to all these perversions ni self-esteem. So probably umekuwaga hapo, wasee wanakuangaliaga hivi wanasema buda, you can amount to nothing. Ama umeishi kuperform poa, ama ulikuwa una perform vibaya. Ukienda home, mzazi anakuambia wewe ni useless, wewe ni bure kabisa. So ume grow up ndani yako ukijuaga wewe ni msee useless. So the only comfort unakuwaga nayo is either unyonge ama utafute dem undi so that you can prove to yourself that you're not weak. Ama upatiane tu. Mademu haya, eh? Wakitaka mnaambia tunanyesha. Sikiza maboy, sikiza. Kwani mnataka? Mwalimu, am I speaking well? I have to be sorry. I have to be sorry because hii generation, walimu hawa wanataka kusikia vitu za watoto na wanafanyanga vitu za watu wakubwa. Unataka kusikia kitu cha mtoto na wanafanya kitu kubwa, haiwezekani. Sasa it is error. Wacha nibonge, si ndio? Wacha nibonge. Na ndio atasaidia mzee. Wanaume, time you fungua zip iko ni lutu pekee. Sasa kama ni somebody sema bila ring ring hakuna ding ding. Bana, bila ring ring hakuna ding ding. Without a ring, no man is supposed to enter the holies of holies. Holy Enter the holies of holies. Now, sikiza, wewe high priest, it is not every holies of holies you're supposed to enter. In the Old Testament, sikiza, in the Old Testament, kila high priest alikuwa na altar yake yenye anaiservice pekee. Una ameanza kuingia java huyo. Huyu tuambia teme juu. Morio, rada, Mere. Sikiza, in the Old Testament, si kila high priest alikuwa anaenda kwa kila altar. Hata high priest walikuwa na a specific altar walikuwa wanafaa kuservice. Na high priest akienda kutoa offering alikuwa anafungwa. Ndio kama ako unclean akikufia huko anavutwa. Si mtu mwingine anaingia. You get what I'm saying? Sema bila ring ring hakuna ding ding. Somebody say I will abstain. Now, number two, umelack an image that shows you either a father figure ama a mother figure in your life. Can I say it again? So kuna wasee wako kwa hizi story zote kwa sababu either unajua ukitaka kuaddress kitu lazima uaddress root yake. Una get? So ukitaka kunyonga lazima ujue ni nini ilifanya nianze kunyonga. You get what I'm saying? Ukitaka kuwatch porn lazima urealize ni nini ilifanya nianze kuwatch porn. Otherwise ukisema tu unaenda tu kwa kimangoto hauwezi toboa, kwa sababu ile root haujaiaddress. Ile shida yenye ilifanya uende huko haujaiaddress. Ni kweli watu wa Mungu? So lazima we address it. Sema lazima we address it. So unapata msee ame grow up kwa family yenye ni ya single mother pekee. So huyu msee hajawahi kuwa na figure ya buda, hajawahi ambiwa hivi ndio mabuda ubehave. So akienda place mabuda maboys wako anapata ni kama ako intimidated. So at the end of the day what ana result into ni kujienda kujitibu, kujipiga kado. Bwana asifiwe sana. Unapata dem ame grow up na baba pekee, so hajawahi jua vile madem wanafaa kukua, hajawahi jua esteems na values zina madem wanafaa ku grow up nazo. So akiingia place kuna madem ana realize ni aje hapa si fit. And because pia haizi fit kwa maboy, what happens is anajitenga na wasee. And let me tell you the truth, anytime you are separated from people is when the devil attacks the best. Ile time una feel hautaki kubonga na wazazi wako, ile time una feel hao ndio wamenikosea hata siwezi waongelesha. Now I want you to know the truth. That time is when the devil is planning to attack you the best. You get what I'm saying, child of God? So kuna mzee amekosa tu hiyo figure kwa life yake. Hiyo ingine ni curiosity. Kuna mzee tu akili yako ndiko perverted, unasema mbaya mbaya, wacha nijaribu, wacha nijaribu. Unajaribu siku kwanza unasikia kitu ni tamu. Wacha nikwambie ukweli, mimi sitakudanganya. Sin is so sweet, but the consequences are so bitter. Somebody said the consequences are so bitter. So I want us to stand up for 1 minute. Just stand up wherever you are for 1 minute.